Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'u wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema na ihsan ambayo kwamba ametupatia. Na leo nimependelea tuzungumzie kuhusu masail ambayo kwamba anafungamana na kujitamba, yani istinja. Na kustinja ni kujitamba, yani mtu kujisafisha kutokana na uchafu. Na kujisafisha na istinja, yani kuna namna mbili, ima kwa maji au kwa jiwe, alhajar. Na bora na namna bora zaidi katika kufanya istinja ni aljamu baina almai walhajar, ni kukusanya baina maji na jiwe. Na ataanza kwa jiwe, kisha baada hapo atafuatiliza kwa maji. Na hii ndo sunna. Na kuna aya katika Qur'an inasema, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupenda wenye kufanya tauba kwa wingi zaidi na almutatahirin, wenye kutwahirisha. Na hapa imeshuka hii aya kwa watu wa Quba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akauliza, kwa nini walmutatahirin, kwa nini yani kujitahirisha sana? Wakasema tunachanganya baina alma walhajar, tunachanganya baina maji na jiwe. Na hizi tukiangalia ni katika sunnatul mahjura, sunna ambazo kwamba zimegurwa kwa muda wa sasa, yani wakati wa sahihi sunna zimegurwa. Miongoni mwao ni aljamu baina almai walhajar, kukusanya baina maji na jiwe, yani kutumia maji na jiwe katika kufanya istinja. Na tuangalie dini yetu, dini haijatuachia kitu chochote isipokuwa imeongelea. Hata kuingia mtu kufanya istinja, dini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba namna ya kuingia chooni, namna ya kutoka, dua na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha kama dua ya kuingia chooni amewafundisha, dua ya kutoka chooni amewafundisha. Inasema dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, na kutoka ghufranak ghufranak, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha kuingia na mguu wa kulia kushoto na kutoka na mguu wa kulia. Zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba. Sasa hii kufanya istinja baina kuchanganya baina maji na ninio jiwe ni katika sunna ambazo kwamba zimegurwa kwa wakati wetu wa sasa. Na pia ni sunna al-itar, wakati mtu akifanya istinja ni sunna kwake afanye kiwitri, yani kama akianza afanye mara tatu, aendelee mara tano, mara sita, mara tano, mara saba, namna hiyo, yani kiwitri ndo bora zaidi, ndo sunna. Kulikuwa na mtu mmoja, kisa, kulikuwa na mtu mmoja amesoma hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kufanya witri. Baada ya kusoma, huyu mtu alisoma bila kusomeshwa na mwalimu au ustadhi wake, bila kumsomesha, ameenda akajisoma mwenyewe. Sasa huyu mtu baada ya kufanya istinja alikuwa akienda kuswali witri. Kwa sababu gani? Hajasomeshwa kwa mwalimu. Sasa ni bora zaidi mtu kufanya nini? Kusomeshwa na walimu. Na anasema mwenye kitabu cha Safinatun Najah, shurutu izai al-hajar 8. Ya kwanza anasema yakuna bi thalathati ahjar, iwe ni kwa mawe matatu. Na makusudio ya hapa si kuwa ati mtu atumie mawe matatu, ni thalathu masahat, Ni mafuto matatu, yani mtu ajifute mara tatu. Ima kama atatumia jiwe kubwa afute kwa upande wa kwanza, kisha atalijauza afute upande wa pili na upande wa tatu. Na pia kutumia mawe matatu pia haina shida. Na qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema Imam Nawawi rahmatullahi alayhi wa nafa'ana bi'ulumi fi ad-darain, yajuzu al-istinja'u bil-hajar wama yaqumu maqamahu wa huwa kullu jamidin tahirin muzilun lil'aini wa laysa lahu hurmatun wala juz'un min al-hayawan. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fi ad-darain anasema inajuzu, inafaa mtu kutumia kujitahirisha kwa kupitia jiwe na kitu ambacho kwamba kinasimama sehemu ya jiwe, yani ima mtu atatumia tishu au kitambara, na hicho kitu atakana iwe ni kullu jamid, yani kiwe ni kikavu, kisiwe maji maji, yani kama tishu isiwe maji maji. Tahirin, pia hicho kitu kiwe kitahara, yani haina najasa ndani yake, kitu kisafi, yani kama jiwe liwe safi ama tishu ziwe safi, zisiwe na najisi. Muzilun lilain, inaondoa ile uchafu, kile kitu inaweza ikaondoa ile uchafu. Walaysa lahu hurmatun, wala hicho kitu kisiwe ni kama karatasi ya Qur'ani ama vitabu vya ilmu ya sharia ama hadithi, kwa sababu ninio yatakana muhtaram ghairu muhtaram, hicho kitu yatakana kisiwe chinaheshimika katika sheria. Kama Qur'an, kutumia kujifutia na Qur'an haifai. Walaysa lahu juz'un min alhayawan, na hicho kitu hakina, yani hicho kitu ambacho kwamba utakachotumia si mfupa ama viungo ama ngozi ya hayawan, yani mnyama. Kisha anasema fa idha arada al-iqtisar, ukitaka mtu kufanya iktisar baina ya maji na ninio jiwe, mtu akitaka kutumia moja si lazima atumie mbili, manake akitaka kutumia moja al-afdalul ma, bora zaidi ni maji. Na pia anaendelea mwenye kitabu cha Safinatun Najah anasema wa an yunqiya al-mahall, na ile yani isafishike ile sehemu, na pia asafishe ile sehemu ambayo kwamba kuna najasa. Mfano kama mtu amekojoa, asafishe najasa yake katika dhakari yake. Na kama atasafisha, maanake tushasema ayakuna bi thalathati ahjar, iwe katika mawe matatu. Yani makusudi hapa tukasema ni kufuta mara tatu, kama haijatosheleza ile mara tatu, yani mtu ashafuta mara tatu lakini bado kuna najasa, anaweza kuendelea akazidisha mara tano, mara saba. Maanake tumesema sunna ndo bora zaidi mtu kufanya kisuna. Na anaendelea kusema shurut za izal hajar, anasema wala yajifa najas, na ile najasa isikauke. Yani najasa yako ukiwa ushamaliza kufanya haja yako na ile najasa kaketi mpaka ikakauka, lazima utumie maji. Ukitumia tishu au jiwe ukasafisha, lakini ujue bado najasa kisheria haijaondoka, bado iko pale pale. Hata ukaenda ukatawadhu ukaswali, swala yako haisihi mpaka utumie maji kusafisha ile najasa. Wa alla yantakil, na pia miongoni mwa masharti za kutumia istinja kwa kutumia mawe, alla yantakil, isigure. Yani mfano mtu amekojoa ikaruka baadhi ya matone katika paja lake. Sasa mtu akafanya istinja akajitahirisha tupu yake, kisha baada hapo akataka kufanya istinja katika lile paja, haifai. Ile istinja sehemu ambayo kwamba imetoka ile najisi ikaingia sehemu nyingine, huwezi ukafanya istinja. Lakini unaweza ukafanya istinja kwenye tupu yako, lakini hata kama imeingia najasa katika kiungo kingine. Wa alla yatra alayhi akhar, na pia ile najasa yako ama tupu yako isingiliwe na uchafu mwingine kando na ile najasa ambayo kwamba umetoa. Yaani je, najasa nyingine kutoka nje ama uchafu mwingine uingie, haifai. Na pia anasema Wa alla yujawizahu safhatuhu wa safhahu wa hashafatahu, ile najasa yake, ile najasa ambayo kwamba ametoa, mfano katika mkojo amekojoa, ikapita najasa yake ikatiririka, ikapita ile dhakari yake, kichwa cha dhakar ikapita najasa, hauwezi kufanya tena istinja. Lazima hauwezi kufanya istinja kwa kupitia mawe, ni lazima ufanye istinja kwa kupitia maji. Na nyuma tumesema pia wa alla yantakil, kabla tumesema wa alla yantakil, isigure ile najasa. Tukasema ikigura sehemu nyingine, mfano kama kwenye paja, unaweza ukafanya istinja kwenye tupu yako na kama tishu ama mawe inaruhusika, lakini hapa ikitiririka, hatusemi ile dhakari yako unaweza ukafanya istinja. Lazima istinja kwa jiwe, lazima yote utumie maji. Na pia katika sharti zingine, alla yusibahu ma, hiyo dhakari yake ama hiyo najisi yake aliyotoa isipatikane na maji, isingiliwe na maji kwingine. Na pia katika sharti zingine, wa an yakuna al-ahjaru tahiran, na zile mawe yake atakaotumia au tishu ni tahara. Na mpaka hapa imeisha mlango wa istinja. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa hadha minni wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.